Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimni ma jahiltu wa dhakkirni ma nasitu birahmatika ya arhamar rahimin. Amma baad, mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo duniani, kwanza kabisa ni kuamkie kwa mamkizi bora kabisa ya Kiislam, ni kuambie assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Qalat az-zawjatu al-ashira, amesema mwanamke wa 10, zauji Malik. Mwanamke wa 10 anasema mume wangu mimi ni Malik. Mume wake anaitwa Malik. Kisha kwa kujigamba na kwa kutamba akasema wama Malik, Malik ni nini? Kipi kinachowajulisha nyinyi Malik ni nini? Kisha akaamua sasa kuwagaragaza wenzake wote, akasema Malikun khairun min dhalik, mume wangu mimi ambaye ni Malik ni mbora zaidi kuliko yote yaliyosemwa na wenzangu. Umeelewa hapa Yahya? Yani anawaambia wanawake wenzake Malikun khairun min dhalik, mume wangu mimi Malik ni mbora, akhbari zake ni bora, ni mtu wa kheri zaidi kuliko nyinyi nyote waume zenu.
Lakini hapo kwenye Malik, shekhe alikusudia sifa, alikusudia mpaka jina la mumewe pia ni Malik.
Wanawachuoni wako waliosema jina lake ni Malik, na wako waliosema alikuwa akimkusudia Malik ni sifa, ni mtu mwenye kumiliki wema, ukarimu. Lahu ibilun kathiratul mubarak, mume wangu mimi ana ngamia wengi waliobarikiwa. Qalilatul masarih, ngamia wake hawako mbali na eneo la nyumba yake. Yani pale wanapochungwa hawapo mbali na nyumbani kwake. Kwa nini? Idha sami'na sauta almizhari aiqanna annahunna hawalik, amefanya maksudi kuwachunga ngamia zake karibia na nyumba yake, ili akitokea ghafla mgeni amdondoshe haraka ngamia, kiasi ambacho ngamia wake wakisikia shangwe na vigelegele, ngamia wake wakisikia sauti ya mizmar kwamba tunasherekea ujio wa wageni, basi ngamia wenyewe wanajua ya kuwa sasa tutaangamia, tutauawa. Amemaliza.
Mashaallah.
Anasema mume wangu mimi bwana ni Malik. Ni nani huyo Malik? Utamjuaje huyo Malik? Kwa taarifa yenu, Maliki wangu mimi mume wangu ni mbora kuliko sifa zote njema mlizozitaja za waume zenu. Kwanza ana ngamia nyingi, ngamia wengi, tena waliobarikiwa, wenye baraka. Kule kubarikiwa kukoje? Kubarikiwa kwa ngamia wake, qalilatul masarih, hawako mbali na nyumbani kwake. Sehemu ya kuchunga tunahitaji
Machungoni hivyo hivyo.
yani hakuko mbali na nyumba yake. Hikma yake ni kwamba akitokea mgeni wakati wowote asipate tabu kumchelewesha mgeni, ni kiasi cha kumkamata ngamia mmoja na kumchinjia mgeni wake.
Ndio.
Mpaka ngamia wake wanajua ya kuwa mume wangu ni mkarimu, kiasi ambacho idha sami'na sauta almizhari aiqanna annahunna hawalik, ngamia wake wakisikia tu sauti ya shangwe na vigelegele, Pilikapilika za ujio wa wageni, ngamia wenyewe wanajua leo ngoma ni nzito, tutakufa leo, tutachinjwa kwa ajili ya kuwakirimu wageni wa mzee Malik. Huyo ndo mume wangu.